Inaniuma mwanangu mpaka leo wenzake wanatambaa, mwanangu amekaa.
Tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie,
Vilio vilisikika, uchungu kwa familia hii bado haujasahaulika. Siku, tarehe, miezi imepita, huku maumivu ya familia ikikumbuka yaliyowafika katika hospitali ya Lumumba. Mtoto wao aliyepelekwa kwa shida moja kuondoka hospitalini hapo akiwa na jeraha lililompa ulemavu wa maisha. Ila ufahamu kuwa kila apangalo jaala binadamu hawezi kupangua. Lakini je, haki ya mtoto huyu leo hii ipo wapi? Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Leo uchungu wa familia hii nani anaoujua? Bado hiki ni kitendawili. Familia hii ina imani kubwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuona kilio chao na machozi yao haya, yeye ndiye anayeweza kuyafuta.
Alikuja Mheshimiwa Anna akaambiwa ametumwa na rais aje kutuangalia na kutupa pole. Nikamuuliza sasa, haki ya mwanangu inapatikanaje? Na mwanangu mimi nimempeleka na mkono. Akasema utaporudi tutakuja kuyazungumza, kwanza muuguze mtoto. Nikamwambia sawa. Mimi nimekaa pale miezi 2, nimekaa hospitali miezi 2 kamili, lakini nakuja hapa tunaenda sijui huko kwa katibu mkuu, tunazungushwa, tunaambiwa hawahusiki na swala lolote kuhusu mtoto fidia, hawahusiki na chochote. Tunakuja huku hawahusiki, kila tunapokwenda hawahusiki. Kwa hiyo tuende wapi kufanya huyu mtoto apate haki yake ya msingi, kwa sababu alikuwa mzima, hajazaliwa hivi. Kwa hiyo tunaomba serikali itukalie mbele juu ya hili swala la mtoto. Baada ya kurudi Muhimbili, nilirudi tarehe 8 mwezi wa pili. Tarehe 9 mwezi wa pili tulienda Wizara ya Afya, tukakutana na mkurugenzi na tukamweleza kwamba sisi tayari tumerudi na tunataka sasa kuhusu fidia ya mtoto. Akaomba ripoti. Alivyoomba ripoti, akaichukua ile ripoti, alafu akatwambia hii ripoti unatakiwa uandike barua ya kurejesha hii ripoti na iende masjala, alafu sisi tutakupelekeeni kunakohusika, kwa sababu Wizara ya Afya haihusiki na utoaji wa fidia kwa mtoto. Tukakaa tukaifuatilia barua.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais ana mambo mengi. Kuna mambo mengine mimi najisikia aibu Mheshimiwa Rais kusikia, kwao na wao wanatakiwa wajisikie aibu kesi kama hizi. Kwa hiyo chengine ninachokiomba kwa waandishi wa habari na watu mbalimbali watakaoziona hizi hoja zetu kuzisikia, basi watusaidie njia za kupata sisi tukapata haki ya mtoto. Na kama mtu atashindwa kutusaidia njia, basi atangulize japo dua. Mtume kaacha dua nyingi, atusaidie japo dua, tuasome dua, atutakie sisi dua, pia ni sadaka kwetu. Mwenyezi Mungu anaweza akaonesha njia tukapata haki za mtoto. Lakini kiukweli sisi hayo ndio lotukuta, na kiukweli tunamwomba Mheshimiwa Rais, tunarudia, tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie. Si wananchi wake tumepitia ngumu sana, tumeteseka, tumepitia hasara kama hizo tulizozitaja, lakini hakuna msaada wote tunaopata sisi. Mheshimiwa Rais, tunakuomba Tunaomba ukisikia kilio chetu, tunaamini Mungu atakupa nguvu, utasimamia hili na jingine. Na nawashukuru ndugu zangu wa Kiislamu, waandishi wa habari, nawashukuru sana kuja kutusikiliza hoja zetu. Bi yangu ni hayo tu.
Toka utokee mkasa huu uliowashangaza wengi na kuwahuzunisha, bado familia hii inadai kupigwa danadana bila ya kufahamu haki ya mtoto wao, huku kilio chao kikubwa wakitaka kujua ripoti ya Wizara ya Afya Zanzibar inasemaje.
Changamoto katika ufuatiliaji wa hili swala la mtoto baada ya kurudi hospitali ya Muhimbili baada ya kufanyiwa ile kukatwa mkono na kufuatilia katika wizara ambayo tulianzia Wizara ya Afya. Wizara ya Afya walitueleza kama alivyoeleza wazee kwamba wao hahusiani kabisa na kuhusu fidia pamoja na kutudefainia mustakabali wa maisha ya huyu mtoto kwamba tunapangaje baada ya hilo tukio kutokea, kwamba alisema wao wanahusika only kwenye afya tu. Mimi nikasema is okay, lakini wakati nikaomba mwongozo kwamba nahitaji muniongoze kwamba ni hatua gani ambazo tutazifanya tutazifuata ili kupata haki ya huyu mtoto. Wakatupeleka kwenye ile wizara ya mheshimiwa. Ehe. Sasa nikauliza swali pale pale, je, kuna uhusiano gani kati ya fidia ya mtoto au hii kesi na hiyo wizara ya ustawi, yani ustawi wa jamii? Sikujibiwa ile swala na mkurugenzi mkuu.
Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar, Ussi Hamisi Debe, akasema.
Ni tatizo, lakini vile vile tunatakiwa tulipokee, na kwa sababu jambo lolote tukilipokea na tukilikubali ndipo tutakapoanza kupata suluhisho la namna gani kijana wetu anakuwa katika malezi yaliyo bora na anakuwa kijana mzuri na ambaye atategemewa. Tokea baada ya kufanya ufuatiliaji mdogo, tumeona kuna jitihada ambazo zimeanza kuchukuliwa na serikali kupitia taasisi zetu za serikali mbalimbali. Moja, kupitia wenzetu wa Wizara ya Afya, yule kijana mara tu kutokezea lile tatizo wamefanya juhudi kwanza kufanya tathmini ya nini ambacho kimetokea, kimesababishwa na nini. Kwa hiyo tuwasubiri wenzetu Wizara ya Afya watakapokamilisha kupitia katika uongozi wao, watatupatia hii taarifa ambayo itatueleza nini kilikuwa tatizo na kwa nini lile limetokezea. Kwa hiyo hilo tuwe wastahamilivu. Lakini la pili ni kwamba wenzetu Wizara ya Afya wamelichukulia hatua ya haraka kuhakikisha kwamba kijana wetu anarudi katika hali nzuri na hapotezi maisha yake. Kwa hiyo wenzetu Wizara ya Afya wamechukua hatua ya kumpeleka hospitali ya Muhimbili kijana yule, kijana Said, na kwenda hospitali ya Muhimbili amepata matibabu ambayo gharama zote zimegharamiwa na serikali kuhakikisha kwamba hali yake inatengamaa. Hii ni jitihada kubwa, na mnafahamu kwamba gharama za matibabu haya ya kibingwa ni ghali sana. Kwa hiyo wenzetu tunashukuru Wizara ya Afya kwa kuweza kumpeleka Muhimbili, lakini hatimaye ikaonekana mkono umepata athari uweze kukatwa na umekatwa ili maisha yake yaendelee. Sasa sisi kama baraza, nini ambacho tunafanya ikitokezea kesi kama hizi? La kwanza tunakuwa tunazungumza na mamlaka husika. Kwa hiyo hili sisi tunalichukua na tutazungumza na wenzetu wa Wizara ya Afya. Nadhani kama walivyotuahidi watatupa ripoti, basi tutaisubiri hiyo ripoti itoke ili tuweze kuona namna gani hili jambo tunaliendea. Lakini la pili, kijana wetu kukatwa mkono sio mwisho wa maisha, kwamba tutaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu wa kijana huyu kuhakikisha kwamba anakuwa, kwa sababu sasa hivi ni mdogo sana, kwa kumpa mkono bandia kwa muda huu kitaalamu haiwezekani. Kwa hiyo ataendelea kuwa katika uangalizi wa madaktari, kidonda kiweze kupona. Kikishapona kidonda Akiendelea kukua kijana wetu, akifikia umri wa miaka kuanzia 5, 7, tunaweza kuona namna gani sasa anaweza kuanza kutumia vifaa saidizi. Na kifaa saidizi ambacho kinatumika ni mkono bandia. Kwa hiyo tutajitahidi insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa kushirikiana na wenzetu Wizara ya Afya, atakapokuwa huyu kijana tutampatia mkono bandia ambao utamsaidia katika shughuli zake za kila siku, kupunguza ule ukali wa huduma hizi wa shughuli zake za kila siku. Kwa hilo sisi kama baraza tutalichukua na kuhakikisha kwamba tunamsimamia, lakini vile vile tutaendelea kumsimamia kijana wetu kuhakikisha anapata elimu iliyokuwa nzuri, bora, ili kuhakikisha kwamba anaweza kujikimu. Na sisi kama serikali tumeweka mkazo mkubwa kwa watu wenye ulemavu kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo tutahakikisha kijana wetu anakwenda kusoma, anapata elimu yake nzuri, na zikitokea nafasi, sisi kama baraza na serikali kwa ujumla tunatoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu katika swala la ajira. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo na sisi tutaendelea kulisimamia kuhakikisha kwamba kijana wetu anapata elimu iliyo bora. Na swala jingine ambalo tunalisema kwa upande wetu sisi kama baraza, tutawatembelea hawa familia na kuzungumza nao kama familia kuhakikisha kwamba tunajua changamoto zao za msingi, na ili kuweza kushirikiana nao kama familia ili wajue serikali hili jambo limetokezea kama ni bahati mbaya, lakini hakuna mtu ambaye amepanga au amedhamiria kumwathiri kijana wetu huyu. Kwa hiyo sisi kama baraza tutakwenda kuwatembelea familia ya kijana Said kuhakikisha kwamba tuweze kuona hali halisi sasa hivi ilipofikia ya kijana wetu na kuweza kuchukua hatua nyingine ambazo zinaweza kuwafariji na kuhakikisha kwamba ustawi wake unaimarika. Jingine ni kwamba tunatoa wito kwa jamii kiujumla, tuendelee kushirikiana na serikali na tuiamini serikali yetu kwamba imeamua hasa kuondosha changamoto katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo haya ya afya. Mtaona sasa hivi serikali yetu imeongeza hospitali nyingi za wilaya, hospitali za mikoa zinakuja pamoja na hospitali za rufaa kwa sababu ya kupunguza changamoto hizi ambazo zinajitokeza. Na nadhani hili swala baada ya ripoti kutoka ndio tunaweza sasa kuzungumza nini kimetokea, na naamini zile taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria na miongozo ya afya itachukuliwa hatua kama ikionekana kuna uzembe umefanyika. Kwa hiyo niwaondoshe hofu, sisi kama jamii tutulie na mtuamini, sisi kama serikali tutalifuatilia hili jambo na tutakwenda kwa karibu kulifuatilia katika familia na kuzungumza nao kwa karibu kuweza.
Hapa Waziri wa Maendeleo, Jinsia, Wazee na Watoto, Anna Atanas Paulo akaeleza mipango ya wizara hiyo katika kumsaidia mtoto huyo.
Sasa sisi kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tumesikia malalamiko yao na wizara ilishaanza kuchukua hatua ambazo za kumsaidia mtoto, hatua za kiustawi. Na hatua za kiustawi ambazo tumezichukua ni kumsaidia mtoto kumpata lile posho la mazingira magumu. Tunaingiza ile familia katika familia zinazoishi katika mazingira magumu, na kila mwezi anakuwa anapata posho. Lakini hiyo ni process, kwa hiyo mchakato unaendelea, bado hawajaanza kupatiwa, lakini pengine mwezi wa 5 au tukimaliza bajeti hapa tutaanza kutoa msaada huo kwa familia hiyo. Lakini misaada mingine ya kibinadamu kama chakula na mambo mengine pia hayo yanapatikana, na hawajaja kama familia bado hawajaja kusema kama kuna issue ya chakula, kwa sababu mtoto bado ananyonya. Lakini hizo ni pia katika misaada ambayo kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii kupitia idara yetu ya ustawi wa jamii tunakuwa tunatoa kwa familia ambazo zipo katika mazingira magumu. Lakini kubwa kupita yote ni kumpatia mtoto wetu huyu ambaye kafikwa na kadhia hiyo, kumpatia bima yake ya afya ili aweze kupata matibabu kipindi chake chote hichi mpaka atakapofika miaka 18.
Jengine ambalo tumelichukulia hatua ni kumpatia msaada wa kisheria. Tumezungumza na idara ile ya msaada wa kisheria, na wao wamelichukua vizuri, wamelibeba vizuri swala hili. Wamesema watahakikisha mtoto huyu anapata haki zake, kwa sababu dai kubwa la familia ni mtoto kupatiwa fidia baada ya kutokewa na changamoto ile ya kukatwa mkono, kwa sababu mtoto alienda hospitali na tatizo lingine, lakini ikatokea changamoto ile ya kukatwa mkono. Kwa hivyo sisi tumeunganisha pamoja na idara hii ya usaidizi wa kisheria, na wao wamelipokea vizuri na wamesema watahakikisha mtoto huyu anapata haki yake, ambayo ndio hiyo fidia ambayo kama wazazi wanaidai mtoto apatiwe. Lakini Wizara ya Afya pia tulizungumza nayo, na wao wakasema wao wameendelea kutoa usaidizi wa kimatibabu toka alipoumia hapa, wakamsafirisha kumpeleka Muhimbili. Ni Wizara ya Afya inashughulika na matibabu ya mtoto huyu, na mpaka sasa bado kliniki zake ambazo wanaendelea, gharama zote hizo zimebebwa na Wizara ya Afya. Kwa hivyo mi nafikiri tunaenda vizuri na mtoto. Pengine kuna changamoto ambazo zinajitokeza, lakini bado sisi kama serikali tumelibeba jambo hili kwa moyo mkubwa sana kuhakikisha mtoto wetu huyu hapati changamoto nyingine baada hii ambayo amekutana nayo. Sisi tunataka wazazi wawe wavumilivu, wawe watulivu, kwa sababu haya mambo si jambo la kuamka tu ukataka jambo liwe likawa moja kwa moja, kama vile wanahitaji tuseme, wanasema mtoto apatiwe mkono wa bandia moja kwa moja. Nikasema mimi sio mtaalamu sana, lakini naona bado mtoto umri wake mdogo na anaendelea kukua. Kwa hivyo issue ya mkono wa bandia atapatiwa, lakini tunaangalia ule katika umri gani ambayo mtoto huyu ataweza kupatiwa, kwa sababu bado anakuwa, ina maana baada ya mwaka mtapata mwingine na mwingine. Tuangalia akifika umri fulani tunaona huu sasa kashabalehi, pengine miaka 15, 16, tunaweza tukampatia kiungo hicho kikaweza kumsaidia katika maisha yake. Lakini jingine naona bado wao kama wazazi wana moto wa kuhusiana na hii fidia. Of course mzazi yote pengine ingekuwa katika hali hiyo, lakini niwaambie tu kwamba hili jambo ni la mchakato, si jambo la kufumba na kufumbua. Watuvumilie, sisi tunalifuatilia, wala hatujawahi kulipuuza jambo hili, wala wasidhani kama labda sisi hatulitaki tena au tunawasubiria tu muda ufike hili jambo lisishughulikiwe. Hapana, sisi kama serikali tunalibeba jambo hili kama letu, kwa sababu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni wizara ambayo inashughulika na mambo ya watoto, lakini Wizara ya Afya ni wizara ambayo inashughulika na afya. Kwa hivyo sidhani kama na hao Wizara ya Katiba na Sheria wao ndio wanashughulikia hayo mambo ya haki. Kwa hivyo haya mambo yote sisi kwa pamoja kama serikali tunalibeba jambo hili jamani, wala msidhani sisi tumelipuuza. Hatujalipuuza, muwe wavumilivu. Haki ya mtoto tutahakikisha inapatikana, lakini na huduma nyingine ambazo zinamstahili mtoto huyu zitamfikia, wala wasiwe na wasiwasi wowote.
Na itakumbukwa kuwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2025 mtoto Saidi Abdalla Hamis alilazwa hospitali ya Lumumba kwa kupatiwa matibabu ya tatizo la tumbo, uchango kuzongana na kuwekwa kenyula katika mkono wake, kupelekea kufanyiwa operation na kusababisha mkono huo kuharibika na kupatiwa rufaa hospitali ya Muhimbili. Nao hawakuwa na jinsi, ikawabidi wamfanyie operation ya kukatwa kwa mkono huo. Narejea kusema tena, kila apangalo Mungu hakuna wa kulipangua, na hii ndiyo mipango ya Allah. Lakini hiki ni kidonda kisichosahaulika katika familia hii. Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Ni mimi Thuraina Omar,